Mara baada ya kupata nafasi kwenye mechi takriban mbili, confidence yako imekuwa ya namna gani kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwa mchezaji yoyote anapopata nafasi na confidence na kuzidi kuongezeka kutokana na nafasi anayopata. Kwa hiyo kila siku unapozidi kupata nafasi nazidi kugain kutokana na nafasi unazozipata.
Timu imepitia wakati mgumu kidogo kwenye kupoteza baadhi ya mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unakuja unaaminiwa kwenye mechi ambazo alama tatu zinahitajika. Pressure ilikuwa namna gani?
Haikuwa rahisi kama unavyojua, na hatukucheza muda mrefu huko nyuma, kwa unapata nafasi una pressure, lakini kutokana na uzoefu ambao nimecheza mechi nyingi huko nyuma, nikifikiria kwa najitahidi kutuliza akili kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Inakuwa ngumu kiasi gani unapata nafasi, unatoka kwenye wakati ambao hukucheza mechi nyingi?
Ugumu upo kwa sababu lazima ujitahidi kukopi timu inavyocheza na wewe uendane nao. Kwa hiyo lazima utulie sana kuweza kuingia katika mfumo ambao wenzako wapo.
Pengine kuna kitu unazungumza na Diarra wakati unapewa mechi.
Kila siku ipo hivyo na ananitakia heri kabla ya mechi, kwa hiyo tunawasiliana, nafurahia anachokifanya. Yeah.
Ni mtu ambaye una appreciate sana ambacho anakifanya. Pengine vitu gani unajifunza kwake?
Vitu vingi sana, vitu vingi kwa sababu ni kipa mzoefu na anavyocheza kila mtu anaona. Kwa hiyo sisi ambao tupo nyuma yake tunajifunza vitu vingi.
Tunaelekea kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate Jumapili. Ni timu ambayo washambuliaji wake wako vizuri kwenye kufumania nyavu. Umejiandaaje wewe pamoja na wachezaji wenzio hususan eneo la ulinzi?
Maandalizi ni yatakuwa kama mechi nyingine ambazo tumecheza. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo tutakuwa makini kwa sababu point tatu ni muhimu ambazo tunataka tushinde katika mchezo huo.
Kuna namna yoyote unajisikia faraja kwenye eneo la ulinzi unazungukwa na marafiki zako, japo unajua Yanga ni timu moja ambayo inashirikiana. Kushoto unakuta kuna Kibwana, lakini kuna Dickson Job, lakini pia kuna Kibabage.
Yeah, nafurahia kwa sababu ni watu ambao tunajua toka tukiwa wadogo tukicheza kwenye akademi, shule. Kwa hiyo nafurahia sana na nazidi nikiwaona nazidi kupata nguvu zaidi, kwa sababu najua ulinzi upo kamili.
Unawaambiaje wananchi?
Watuombee tuweze kutetea ubingwa wetu inshallah.
Naona natamani kuokota Kibwana kaziokota sana hapa KMC.
Swala la muda tu.
Unamwambiaje? Alikimbia wala alikugea?
Amna alitupa.
Alikugea. Shukrani sana.
Asante sana.